Mke wangu, mbona unalia?
Mume wangu, nimechoka kabisa yani nimechoka. Swala la ndugu zako, yani wamenichosha. Yani mama yako kuto kuniita mimi mchawi. Kwani ufanyili swala kazi lakini?
Oh, mke wangu, kimetokea nini tena leo hapa?
Mama na wifi wananisimanga sana. Sasa hivi mama anasema hata hawezi kula chakula nilichokipika mimi. Ana wasiwasi labda nitamtilia sumu. Mume wangu, tafuta njia ya kutatua hili swala. Mtoto tumemtafuta muda mrefu mume wangu, leo Mungu katubariki. Afu nataka ndugu zako waje waniletee mimi matatizo.
Mke wangu, naomba usilie. Nitaongea na dada pamoja na mama.
Yaani mama, yaani naona kabisa wewe unaharibu kazi. Yaani mama, tatizo lako wewe hutaki kunisikiliza. Sasa mama wewe, yaani unavyoonyesha kabisa chuki kwa Efi waziwazi, unafikiri tunaweza tukamwangamiza kweli eh? Yaani mwanangu leo umeongea pointi. Ndiyo mama, yaani tatizo lako mama, wewe una hasira afu huwezi kujizuia. Tukitaka tummalize adui yetu lazima tujifanye tuna upendo naye. Sasa wewe unaonyesha chuki kwa wifi waziwazi, unafikiri atatuamini kweli? Tutajua kuhusu yeye? Hapa tunataka tujue kama ni mjamzito au la, lakini wewe unamgombeza. Yaani mama, badilika. Yaani hapa inabidi mbinu ibadilishwe kwa kweli. Yaani kwa mimi siwezi kujishusha kabisa. Labda wewe inabidi uanze kufanya hiyo kazi leo. Mimi nitakuwa tunakaa kimya, lakini wewe inabidi wewe ndio unajishusha. Hapo sawa mama. Hapa tunachotakiwa kujua kwanza kama wifi ni mjamzito au la, ili kazi yetu iwe rahisi. Ukiwa unamgombeza tuwezi kujua mama. Wifi, unaumwa? Mbona umejinamia? Upo sawa kweli? Yeah, makubwa. Leo unaniuliza kama mimi niko sawa, una nini wewe? Amna bwana wifi. Unajua tunavyoishi kama maadui huku ndani sio vizuri. Unajua wewe ni mke wa kakaangu, kwa hiyo sipendi yani tunavyoishi hivi. Yaani sipendi kabisa wifi. Ehe, makubwa. Kwa hiyo leo umekuja mpaka unataka tupatane? Kuna nini labda? Unajua hata siamini kama ni wewe unaongea. Mashauzi yote yale leo unataka tupatane. Kweli wifi? Ila kikubwa mimi sina ugomvi na nyie na wala sijakuwa na ugomvi na nyie. Nyie siku zote nyie ndo mnanitafuta maneno. Hamna kitu wifi. Unajua kuishi na maugomvi na wewe ni wifi yangu, yaani kakangu anakupenda sana. Kwa hiyo inabidi tu nikukubali. Wifi, umeshakunywa chai nikakuandalie? Au unataka nikupikie nini leo? Hapana, kwa kweli, ishia hapo hapo. Maswala sio kunipikia nini hapo unanidanganya sasa. Mbona unakuja spidi hivyo? Kuna nini? Nimeshakula, nimeshiba. Wifi, sawa sasa. Nipo jikoni, ukihitaji chochote kile utaniambia. Ehe, umekuja na jipya gani huko? Maana naona limekushuka. Yaani mama jamani, una maneno kama Mswahili. Ndio hivyo tena kujipendekeza kazi, ila ndio hivyo najipendekeza pendekeza, mwanzo mgumu. Atanielewa tu. Kwa hiyo kuwa mpole, wacha haraka mama, nishakwambia. Niachie kazi. Sawa, ngoja tuone. Yaani huyu wifi, mbona ghafla anajifanya mwema kwangu? Kuna kitu hapa inabidi niwe makini.